Waalikwa na wageni wote kwa ujumla, nawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nawapenda pia. Amina. Nachukua nafasi hii kwa ajili ya utambulisho. Ningependa kumshukuru Mungu kwa kunifikisha hapa, si kwa akili zangu, ni kwa mapenzi ya Mungu. Pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya ninyi mliofika mahali hapa. Sio kwamba ninastahili sana, ila ni Mungu amefanya. Amina. Amina. Sasa naenda kumtambulisha mama yangu kipenzi kabisa, popote alipo, naomba simama wapungie mkono.
Yangu iwepo hapo.
Na wakati huu naenda kutambulisha mashangazi zangu, shangazi yangu Tausi na shangazi yangu Margaret, popote walipo. Na wakati huu naenda kumtambulisha mama yangu mchungaji, kipenzi cha roho yangu, mlezi wangu, popote alipo asimama apungie mkono. Na wakati huu naenda kumtambulisha kaka yangu Mr. and Mrs. God Bless, popote mlipo msimame. Na wakati huu naenda kumtambulisha mwenyekiti wa WWK, popote alipo aonyeshe mkono. Na wakati huu napenda kumtambulisha mtu kipenzi ambaye niko naye hapa mbele, anaitwa Juliet. Ni mtu muhimu sana kwangu kwa siku ya leo. Na kwa kumalizia kabisa, nipende kuwatambulisha Mr. and Mrs. Fred Mapalala popote walipo. I'm sorry, nimemsahau mdogo wangu popote alipo, Mr. and Mrs. Benjamin Shepa popote walipo wasimame. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kulitambulisha kanisa zima la mahali hapa Nice Revival Center. Popote pale ulipo usimame, utupungie mkono. Mungu awabariki.
Amina, asante. Utambulisho wetu umejitosheleza. Kama kuna aliyesahaulika, sisi ni binadamu jamani. Sio kusema mbona katajwa mwenyekiti, mimi katibu sijatajwa, si mhazini sijatajwa. Si binadamu na upo katika kanisa kwa ujumla. Mungu akubariki. Tunaenda kucheza kidogo, alafu nitawaambia nini kinafuata. DJ wangu.
Umenitoa gizani, nilipokuwa nimeshikwa mateka, ukanipa tumaini. Kwako nikajificha, sasa nitakupa
Huku tunaendelea kucheza kidogo kidogo, unaweza ukasimama kikufurahisha.
Asante sana. Basi kwa wakati huu ni matumaini yangu basi. Mashangazi mpo? Mashangazi mpo? Wapo. Upande wa pili mashangazi mpo? Wa mwanamke hataki kusikia, upande wa mwanaume sijui amekuja sijui hajaja, mimi sifahamu. Ila nasikia hajaja. Haya, shangazi ulioagiziwa kutoka huko upo haupo? Wapo. Alafu bwana harusi mtarajiwa hajaja. Sijui itakuwaje. Kikubwa sisi tuna shida na mashangazi, tunataka tuwakabidhi binti yetu. Ila sasa hiyo mamlaka ya kusema namkabidhi binti yangu sijui nini na nini sina. Naomba mashangazi upande mbili niwaone hapa. Mashangazi mpo hampo? Haya. Mashangazi wanasema DJ, mbona huwapeleki na muziki?
Ninayemtumikia namjua ninayemtumikia, aliye funguo ya maisha yangu.
Unaona mashangazi wa mwanamke huyu? Kazi nayo.
Nilicheka sana
Na wa mwanaume wakiendelea na nyie. Wa mwanamke wamesema wana kesi na nyie.
asiniona, niliposema nitajenga majumba mlicheka sana, niliposema nitamiliki magari mkaona ndoto ya mchana. Mkasema ni ndoto ndoto, niache utoto, maana haiwezekani.
Asante kabisa.
Kumbe yupo msemaji wa mwisho, anaandaa kesho yangu isibakie kama jana.
Mashangazi, yaani hata kama mpo 10 nyie njooni.
Aibu hiyo baba yangu sikiziwi, hata asinisikie.
Hata kama wote mliokuja ni mashangazi, nyie njooni. Ndio vizuri, inafurahisha.
Baba yangu si kipofu, hata asinione, hata asinibariki.
Ehe. Hao ndio mashangazi bwana.
Mlipanga mabaya, nimekula kwenu. Wa zamani si wa sasa.
Asante. Bibi harusi wetu usije ukachoka ukaanguka bure. Tunaomba ukae. Kesi ya sasa hivi bwana. Hebu niwaone waniambie, wa mwanaume wa mwanamke mkaeni hapa. Au nyie mkae kwa sababu ya kwenu kaeni huku kwenye kivuli. Ili wale tuwatese. Njoni mkae hapa. Tunachokitaka tukipate. Simameni tu hapo kwenye jua tu. Ndio vizuri, nyinyi ndio mnachukua fursa yetu kama mtakubali kukaa hapa kwenye jua. Au vipi? Sasa hawa jamani, mbele yenu mnaowaona ni mashangazi wa mwanaume, ndio hao ndio mwanamke. Wamemkataa mwanamke. Huku ndio mwanaume, mwanamke, mwanamke. Sasa nimpe nani shangazi mmoja au wote mtaongea? Hebu angalieni hapa. Wanaume kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndo shangazi. Piga kelele kwa shangazi wake. Haleluya. Kwanza wana makosa. Kitu cha kwanza, mwanaume kachelewa kufika. Tumeingia saa 7 kamili, akaingia saa 8 dakika 19, niliangalia saa. Kwa hiyo kuna faini kila saa ulilochelewa. Hatuwezi kukusubiri sisi. Mashangazi, mmesikia eh? Kila dakika mlilochelewa tunawapiga faini. Mtoto umemwona tulivyomlea? Hebu mtoto simama. Haleluya.
Mienendo yangu na tabia zangu zikupendeze, kuvaa kwangu na kunena kwangu kukupendeze. Mienendo yangu na tabia zangu
Shangazi. Mmemwona eh? Hakika. Haya. Mashangazi kwa dakika moja mimi nawafanyia 5,000 tu. Hebu fanyeni hesabu. Kwa dakika moja kwa shilingi 5,000 sasa na shilingi ngapi? Ina maana ni saa lizima wamechelewa. Ni shilingi ngapi? Shilingi ngapi? 300,000. Naombeni 300,000 kwa kuchelewa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa mwanaume ni kichwa cha familia. Ni kawaida mwanamke kutangulia. Kwa hiyo hatuna haja ya kutoa hiyo pesa kwa sababu sisi ndio kichwa cha familia.
Mimi sijalizika. Bado. Hawezi kukaa bure, itakuwa tumemsimamisha. Mfanyeni akakae basi. Simama muda mrefu sana anawasubiri nyinyi. Tafadhalini mfanyeni akakae pale. Hapana, hapana, hapana. Wewe nataka jenyewe hapana, wewe najua hela mimi, acha masiara. Eka hela chini. Wifi. Eka shangazi, eka hela chini tafadhali. Yoyote ulionayo kasoro buku na 5,000, usipokeage hela ambazo si nyekundu.
Yangu marafiki zangu tuwe sawa nawe, biashara zangu kila kitu changu kiwe sawa nawe, familia yangu marafiki zangu tuwe sawa nawe, biashara zangu kila kitu changu kiwe sawa nawe, niguze nifinyange unibebe, niunde nitengeneze niwe kama
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu.
Ahadi hatutaki.
Nimekuja kuwakomboa mashangazi. Mimi ndo mwanamume muoaji na namtaka mke wangu akae kwa kutulia.
Uko serious? Haya. Naomba begi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Naona na nyie mlioga mnaliona begi mbele yetu. Ngoja kwanza, mbona kama jepesi sana. Ila begi jepesi. Haya, naombeni naulize mashangazi kwenye begi kuna nini? Shangazi mmoja hapo naomba nijibu.
Kuna nguo,
Viatu.
kuna viatu.
Asanteni. Asanteni. Ila siwezi kupokea begi bila kudondosha nyekundu chini. Hela ambazo si nyekundu mimi sipokeagi, ni dhambi moja kubwa sana.
Ila nyekundu vile vile zihesabiki, usinirushie moja. Hapana.
Mashangazi, tuchangamke.
Changamke, tuchangamke.
Muda.
Alafu sisi tumewahi tu.
Mashangazi, kuna aliyesema mbona sio jipya? Nikamwambia ile jipya, tunaona karatasi. Sema hata Wazanzibari wanaikaga makaratasi hivi hivi hadi kochi inachakaa. Kuna mwingine anasema mbona kile chumba tulichokuwa tumempangishia tunadaiwa bado kodi. Tukaambia hamna, yule mama tumemuomba tu akae pale. Mashangazi wana mambo mengi, ila wamesema hivi wanaitaka hiyo nyekundu tumalize mchezo. Hebu nilinyanyue ili kwa ushahidi wa wengine. Kuna kitu humo?
Sidhani mimi mwenyewe nimeshtuka.
Kuna kitu? Nyie msije. Kuna kitu humo? Au tu wafungue? Wasifungue. Kwa hiyo kitu kipo. Hata mimi takuwa mchele kilo moja na dagaa. Ila kitu kipo. Kitu kipo.
Haleluya.
Asante.
Haya mashangazi, anzeni kunitupia hizo hela.
Sasa
Hivi mnanionaje mkiniangalia eh? Najua kuzihesabu vizuri. Nishasema hela za njano si za rangi gani hizi sizipokei.
asante. Mashangazi wanautani eti wanataka waziunganishe ziwe moja.
Mashangazi wana utani na mimi haki ya Mungu. Hey, jamani semeni ukweli. Nastahili kweli?
Haya, muda wa mashangazi watagombania huko nje. Mimi nimehakikisha kitu kipo. Ni dagaa ni mchele, mimi sijui mashangazi wanatakaga nini, sijui. Ila kitu nimenyanyua hivi. Kimo. Shangazi kuna ni vidogo lakini kimo. Kwa hiyo mtoto wenu hata lala njaa humo, kuna vidagaa. Na vibamia. Vya kiasi.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru mashangazi, tunapokea begi letu tuna.
Upande wa bwana harusi wetu mtarajiwa, hem sema neno lolote. Haya, haraka haraka, muda wetu sio rafiki. Haya, shangazi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashukuru kwa kutupatia binti mzuri, ana sifa zote na kila kitu. Asanteni sana,
Mmemwona alivyo eh? Ukamtunze.
na tutamtunza vizuri kama mlivyotupatia, na yani mtamkuta hivyo hivyo, habadiliki.
Haleluya!
Hao ndio mashangazi wetu wa siku ya leo. Mnaweza tu mkaenda. Asante DJ wangu. Muda huu sasa ni muda mmoja mzuri sana, muda mzuri sana, si ndivyo? Naomba mtu mmoja aniletee kikapu hapa, aniwekee kikapu hapa. Watu tumekuja na zawadi zetu. Huku wale kamati ya chakula wakikwambia nyosha mkono unawe, unaendelea kunawa kidogo kidogo. Watu ndio mchana huu njaa zinauma. Tunaomba chombo chochote. Alafu kuna watu wako na kikundi, tuna zawadi wanawake, tuko pamoja kweli? Asante WMK.
Au sasa ninayo na hiyo ya pembeni. Sijaona mkifurahi basi wa mama. Au vijiona vimekuwa nzito. Nyanyueni juu tuone. Sijaona basi mkiita mama kombolelo. Asante DJ. Wametaka yenye vibe alafu wenyewe hawana vibe. Nyingine hatuna. Haya, wamegoma na zawadi zao. Wanauliza pa kuweka ni wapi? Mama, sema neno.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana Bwana Yesu.
Amina.
Jamani, kiukweli mimi na furaha. Yaani ambaye hana furaha shauri yake. Wasukuma tunasema hivi, ninafurahi kwa sababu tunasema hivi, kubyara mwana nkema.
Kama mama tu mwenye mtoto wake amemgawa hapo anasema anafurahi, wewe ni nani?
Kwa kweli nina furaha japokuwa ninatoa lakini ninajisifu. Mwanangu ameenda kihalali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwanangu, hiki nilichokuletea hapa, wanawake hawa ndugu yangu wameandaa masufuria. Sio ufike kule, jamani mume tunakupikia si kwenye vyungu. Siku hizi utandawazi. Sawa? Masufuria haya mwanangu nimenunua UK.
Huu ni utandawazi. Anasema utandawazi.
Sawa mwanangu?
Kama shemeji yetu yupo, huu ni utandawazi.
Sasa mume mwambie hivi, mwambie mkwe wangu hivi, haya yanapikiwa kwenye umeme au kwenye gesi, sio kwenye mkaa. Sawa mwanangu?
Hapo hamwambii mwanae, anasema na huyo mwanaume kwamba mwanae hajazoea mkaa.
Sawa mwanangu Alafu mama yako hajazoea kusugua masizi. Sawa mwanangu? Kwa hiyo ukapikia jiko la gesi na masufuria yale nimekununulia mwanangu kutoka UK. Sawa mwanangu? Haya mwanangu, ufike salama hiki mumeo. Sawa mwanangu, kutoka kazini mpokee. Kama amechoka mwambie pole. Sawa mwanangu? Alafu unampikia kachai kwenye kasufuria pale. Unampiga na kachai. Akishangaa shangaa anapigwa na ugali. Sisi Wasukuma ale ugali. Sawa mwanangu Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Asante jamani, mama wa binti amesema hivi, mwanae anapikiaga jiko la gesi, hajazoea kusugua sufuria, akaona ina kwao kule shuleni. Kwa hiyo Mungu awabariki wanawake. Nakaribisha familia ya Mr. and Mrs. Godfrey Kaya kwa zawadi, huku wageni wetu jamani, tunaomba mkae kuja basi.
Nimekuja kugundua
Umekuja amegoma,
sina Mungu mwingine wa kunitendea hakika wanikumbuka.
hana jeuri. Haya, Bwana harusi wetu mtarajiwa amezimia. Haya wahaya sasa hao. Jamani, piga na miguu na magoti. Bibi harusi mtarajiwa anaweza kusimama tu kwa kumbe watu wanamjua, wanasema sio yeye, kaka rudi, sio wewe. Ndio wewe.
Kama sio yeye watuonyeshe.
Tunamkabidhi huyu, si ndio wewe? Mwanamke kasema sio wake. Hatafuti, maana katafutwa. Hatafuti. Tunajiona hatutafuti. Sio yeye. Kuna anayemfahamu bwana harusi mtarajiwa? DJ, nishikilie. Aje hapa mbele. Bibi harusi kasema sio huyu, kama siye kana kwamba hapajafanyaje, hajaja, hataki. Tumeita. Haya, wamegoma kila pande. Naomba nikaribishe atakayetufungia kipindi. Rudini mkatuletee muhusika. Ngoja niulize wakubwa wanasemaje. Haya, asante. Mama mkwe, mama wa binti amesema hivi, bwana harusi kama anataka kuchukua mtoto mwanae aje, hataki tunaahirisha tu. Kwa hiyo mwenye mke mtarajiwa.
Kuzaliwa kwangu, ujana uzee, hajawahi niacha.
Kwenye giza nisihangaike, kwenye shida hutengeneza njia, watu wake tunapita. Nimekuja kugundua ni mbali umenileta, acha Mungu nikusifu. Sina Mungu mwingine wa kunitendea haya, hakika wanikumbuka. Hivi nilivyo ni Mungu, ni yeye kaniwezesha.
Haya, tutasimama wote, tutacheza, alafu nitaniambia nini kinachofuata.
Taendelea kuvuka popote, niko na Mungu, ni Mungu yuko na mimi.
Hebu tusimame basi, alafu niambie nini kinafuata.
Mengi nimepitia
DJ, hey, DJ, DJ. Haya, natoa option ya mwisho. Waliovaa suti za kijani wote atakuja kutuambia bibi harusi ni nani muhusika. Maana ameniambia wamevaa suti ya kijani. DJ ukiwemo kwenye suti ya kijani. Wote. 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 Yaani wewe hata kama ni mwanamke umevaa kijani, wewe njoo. Waliovaa kijani.
Kisikia ni harusi tufurahi, maana sio rahisi kumpata
Njooni. Si ndio huyo hapo?
Vigezo sasa nimeshapata wangu kipenzi, kipenzi cha roho yangu ndiyo huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Uko single?
Mbona kama kuna kitu nakishtukia hivi? Hilo huwa mkononi sio wewe kweli? Hebu ngoja nimuulize. Sio wewe?
Uko single?
Sio yeye?
Yuko wapi?
Sio wewe?
Yuko wapi?
Barikiwe. Basi nyie mliowasindikiza naombeni mrudi.
Uko wapi tujue?
Hapo suti za kijani naombeni, iwe suti iwe kaunda, naomba mkae hapa. Alafu atatuambia. Naomba niwaulize mmoja mmoja. Ndio wewe?
Ndo mimi. Sia.
Nishike mkono kipenzi, kwangu wewe ndo kila kitu, na leo ndiyo siku yetu, we mtu
Ah. Bahati nzuri basi ana wachumba hawa wawili, mmoja tu ndo kakataa.
kwa wazazi utapita, moyo wangu napitisha, na pasta amekubali, tufunge ndoa yetu.
Unaweza ukatutambulishia ukatuambia majina yake yote matatu?
Wanangu
Hawa si wamesema, kuna yule pale akasema ndio, huyu kasema hapana, huyu kasema ndio original kabisa.
tembea pamoja, tuimbe pamoja na tufurahi pamoja, hata watu wote mekusanyika hapa,
Sasa naomba ututajie majina yake haya haya matatu. Jina likikudondokea kura imepita.
tuje tuishi
Yaliyonyooka, yani kama kuna sijui nani nani na nani nani na yote hadi nukta ta.
tunataka tujue yuko wapi.
Usipotajwa my friend, hata kama ulikuwa original hujatajwa, sio bahati yako leo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Mume wangu mtarajiwa kwa majina anaitwa Jofrey Kaiza John. Popote alipo naomba asogee hatua mbili mbele.
Makofi na vigelegele.
Maana sio rahisi kumpata,
Jina lake. Mmesikia majina yake matatu.
vigezo huwa ni vingi kukubali,
Asante DJ. DJ.
mara mfupi mweusi.
Haya, mlikuwa mnataka mweupe, huyu hapa.
Nimechagua cheupe.
Mweusi si amwataki. Haya, mweupe huyo.
Huyo huyo.
Wanasema hivi majina matatu hawajayasikia.
Mume wangu mtarajiwa kwa majina anaitwa Jofrey Kaiza John.
Jofrey Kaiza John. Haya, alisema sio yeye, ila sasa hivi jina limemdondokea. Haya, mwenye suti ya kijani utakaa tu hapa nyuma umlinde, wewe utakuwa bodyguard leo. Kaa hapa nyuma. Haya, Mungu abariki. Twende tukakae kule, maana kuna utambulisho, ili msikie vizuri kabisa. Tukae wote kabisa, wote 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 wote, labda wale wa kupiga picha wa kujitolea. Haya, bibi harusi wetu mtarajiwa, tunaomba ututambulishie sasa vizuri, alafu uniandalie na majina matatu mazuri mazuri hivi. Najua alivyokuvalishaga pete tu mlikuwa mnaita nani, mchumba wangu mtarajiwa, sio mume wangu mtarajiwa, mimi sijui, ila majina matatu yaliyoshiba huku kasoro tu lile la Jofrey. Karibu ututambulishie, utuambie ni nani wako, vipi? Naamini vyote umevielewa. Karibu jamani, tutege masikio vizuri kabisa, msikie.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naenda kumtambulisha bwana harusi mtarajiwa Verediana.
Wanane.
Nimeambiwa nitaje majina matatu mazuri. Jina la kwanza Sweet Darling.
Wewe
Jina la pili kipenzi cha roho yangu.
la tatu.
Jina la tatu My Karino.
Usikilize haya. Sio Jofrey, ni Maikarinyo. Haya, hajasikia hiyo Maikarinyo. Haya, rudia.
Maikarino.
Oho, kwisha wewe. Asante. Asante. Hicho wanauliza ni Kichina au Kifaransa? Kwenye hizo kabila mbili usituambie Kiingereza.
Kifaransa.
Kifaransa. Haya, makofi kwa Kifaransa. Asante. Haya, asante DJ. Haya, mashangazi wanabishana. Mshatoa nyewe bishaneni, lakini ndo kashaenda. Bibi harusi wetu mtarajiwa. Bibi harusi wetu mtarajiwa. Nimesikia unasema una zawadi, na hiyo zawadi una maneno mawili matatu manne matano ya kuizungumzia. Hivyo basi kama ni manne matano masita, yawe japo mawili tu, kwa sababu hata yeye tutatakiwa kumpa muda wa kuzungumza lolote. Karibu. Aliyepewa zawadi naiomba.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sina maneno mengi sana zaidi ya kwamba kipenzi changu nimemwandalia zawadi kidogo, ataifungua nyumbani.
Sawa. Watu wakubwa tushaelewa. Ni watoto hamtakiwi kuona kwamba hiyo zawadi imeandaliwa, ataenda kufungulia nyumbani kwao. Asante, ubarikiwe. Naamini bibi harusi wetu mtarajiwa tutakupa muda mwingine, unaweza ukakaa ili usije ukaumia. Tunarudi upande wa Jofrey. Shazi Haya, Maikalinyo wa Verediana, welcome. Tunaomba ututambulishe, ikikupendeza utatutambulisha ndugu zako waliokuwepo siku ya leo, ila kwa haraka haraka na mimi niko chap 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 chap. Ehe, ukitutambulishia na wewe unaniandalia majina hapo, sio ukaniambia Verediana Charles nani unaitwa John na wewe? Ah, sio John, najua yeye. Haya, matatu utajua wewe ni Mchina au ni Mkorea au ni Muenglish au ni Msukuma au ni Mhaya. Welcome.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Awali ya yote nimshukuru Mungu aliyetupatia nafasi na kibali na kuweza kufika siku ya leo. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru kila mmoja aliyetoa muda wake kwa ajili yetu. Mungu abariki sana, kwa sababu tunajua muda ni pesa na muda ni sadaka kwa mujibu wa Biblia. Kwa hiyo Mungu abariki sana. Nimepewa nafasi hii kwa ajili ya kutambulisha baadhi ya familia au baadhi ya ndugu nilioambatana nao. Awali kabisa nimeambatana na mamangu mlezi kiroho na hata kimwili. Naomba asimame mama mchungaji kutokea Muhonda. Huyo ndio mamangu ambaye amenilea na ndio ambaye amesema kwamba inabidi nikupeleke mwenyewe.
Amina.
Lakini pili, nichukue nafasi hii kuwatambulisha dada zangu wote kwa simu yao kwa pamoja. Naomba wasimame dada zangu wote.
Wakina dada. Shangazi, mmeona kilichotendeka? Mmeona eh? Tutadili nao baadaye.
Pili, nichukue nafasi hii kutambulisha mashangazi waliokuja kwa niaba.
Haya, kumbe kwa niaba. Haya, asante.
Ndio. Kwa hiyo nadhani kuwatambulisha, kama nitakuwa nimemsahau mtu nimemaliza.
Amina. Anatambulisha wote bwana. Si akamsahau bibi harusi tarajiwa. Kweli sio yeye alikataa, lakini akasema sio mimi. Mimi nimesema hivi, ndugu. Huyu tayari wanaenda kuwa ndugu, si ndio? Yeye mbona alimtambulisha? Haya, tumemsamehe. Atatuambia tu ukweli kwamba mhusika ni nani. Mbona alafu anajisaulisha na mimi nikajifanya nimesahau. Haya, naomba hiyo zawadi, alafu kile nilichokuambia ukifanye tu.
Majina. Hapo kwenye majina hapo ndio kupanda mlima Kilimanjaro.
Huo huo panda leo.
Okay, majina nitataja kwa kilugha cha kwetu.
Tunataka tutafsirika. Yupo Wahaya mmoja.
Waya wapo.
Mhaya. Hatutaki mdogo wake. Akitudanganya. Sasa bora utaje tu kwa Kichina, maana kile Kichina kinakuwaga kinaficha ficha, lakini ukitaja kwa Kihaya akitafsiri kwa Kiswahili kwisha. Tumemaliza. Si unaona yeye hajasema mtoto, amesema baby. Hey. Haya, tunapoteza, twende twende.
Kwa nitaje kwa kilugha gani sasa? Maana alitumia Kichina sasa.
Kiswahili na Kiingereza. Hicho Kichina hatukijui.
Basi nitatumia hata lugha ya Kiganda basi.
Kiganda hapa hamna Waganda. Hapa kuna wazungu hapa na Waswahili wa Zanzibar. Ndio hao Waswahili wa Zanzibar. Twende.
Sawa. Jina la kwanza,
Kwani hatujui kwamba unaitaga? Eti bibi harusi kashaniambiaga zamani, ndio maana nikasema hivi kwamba anaita tena yeye unapita hata hiyo nini. Haya, twende. Tunamalizia tu hapo.
la kwanza my love.
Acha. Haya, mnamjua My Love? My Love mnamjua? Haya, kumbe kuna My Love na hamsemi. Lingine.
La pili, la tatu nitalitaja siku ya harusi, ila leo naomba ni sherehe ya pili.
Yeye nilipomwambia matatu akafanya hivyo. Naamini hukosi. We, hata yale ukiigilizia, si ulimsikia alivyoyataja? Haya, nitajie mawili kati ya yale aliyotaja yeye.
Yes, kakaa chini kakalili kwanza sasa.
Hajakaa, wewe taja bwana.
La pili my dear.
My dear.
Na la tatu tena. La tatu ninalopenda kumuita.
Sio jina lake, sio Verediana. Unalopendaga kumuita. Leo sasa tunaanza kujua siri zako.
Na hili nimemsema mpaka kwenye simu, my Sukuma.
Maisukuma. Mashangazi wanasema majina yamechoka vibaya sana. Lakini hakuna shida, tunashukuru. Tunajua ndugu yetu kumbe anaitwa My Love, My Daddy, My Sukuma. Sasa sijui ni Msukuma. Si hataki kujua. Karibu kama una zawadi. Asante. Haya. Jamani, DJ. DJ wetu.
Anasema hivi, kuna mtu amedondosha pesa. Kwa hiyo ukifika pale utamwambia ameangusha pesa kiasi gani, alafu utachukua hiyo pesa. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Naomba viti viwili pale pembeni, hana mamlaka sasa hivi hata kukaa hapa karibu, akakae kule kule.
Bwana Yesu asifiwe tena. Amina. Napenda kuchukua nafasi hii kama alivyosema MC, natakiwa kuliaga kanisa. Kwa kweli nipende kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Ninawashukuru wachungaji wangu, viongozi wote na wazee wa kanisa pamoja na washirika wote. Mmekuwa pamoja nami kwa muda mrefu, tumejifunza vingi na mimi nimepata vingi kutoka kwenu. Hata siku ya leo ninapoondoka au siku nyingine nikiondoka, nina furaha kwa sababu Mungu ameweza kunifikisha hatua nyingine ya kuanza safari nyingine ya ndoa. Lakini pia nina huzuni kubwa sana kuachana na wazazi wangu kimwili, lakini naamini kiroho tutakuwa pamoja. Kanisa langu pia nimezoea kukaa hapa kuabudu. Kwa kweli nina huzuni kubwa, lakini ninaamini Mungu atakuwa pamoja nasi katika ulimwengu wa roho. Nitaondoka lakini nitarudi pia, naomba mnipokee. Mimi ni mtoto wenu, mimi ni binti yenu. Kwa kweli nitafurahi tena, nitakuja kuwasalimia. Amina.
Anasema hivi akirudi mpokee. Sisi tunasema hivi hatupokei mke wa mtu, labda mje kutusalimia.
Ndiyo, nitakuja kuwasalimia pia.
Ehe. Ukija kutusalimia tutakupokea, lakini kwa barua na saini. Anakuja kuwasalimia kanisa, sio nyumbani tu, hata kanisani. Shemeji yetu mtarajiwa, tunaomba ije na barua yenye muhuri uliokamilika. Kama ni pete ya mfalme igongwe pale, atupokee mke wa mtu. Usituambie tu nikirudi mnipokea, tutakupokea dada. Sisi leo tushachukua pesa mashangazi, tumekabidhiwa na begi na kile chumba tushagawa. Kwa hiyo hamna pakuja, wewe njoo tusalimie tu, utarudi kulala kwako. Mungu akubariki. Basi naomba nimkaribishe mama wa binti atoe shukrani kwa ajili ya kanisa na waalikwa wote mliofika mahali hapa. Alafu baada ya hapo mchungaji wetu atatufungia kipindi. Karibu mama wa binti kwa ajili ya shukrani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naendelea kusema jamani, mwenzenu nina furaha lakini furaha ya hapa huku moyoni nilitoa mtoto wa kwanza Monica. Sasa hivi Verediana jamani, lakini sasa nitafanyaje? Nimezaa warembo. Bwana Yesu asifiwe. Haya, hilo mwingine ataniuliza zaidi. Sasa hapa meza nimesimama nitoe shukrani. Sawa? Kwanza kabisa ninashukuru kanisa la Nayos Revival Center chini ya Mama Ngoshepa. Kwa kweli nashukuru sana sana sana. Ninashukuru kwa nini? Kwa kweli nimekuwa naye toka hapo mwanzo nilivyoanza kuandaa sherehe ya mwanangu. Kwa kweli amenishika mkono, namshukuru kwa kweli. Sina cha kusema, labda nimpe ambacho kulingana na hii shukrani nilionayo kinaweza kikalingana nacho, lakini ninajua Mwenyezi Mungu atafanya jambo kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Pia nawashukuru wana Nayos wote wote, jamani, wote. Kiukweli mmeonyesha moyo wa upendo kwa mwanangu Verediana. Sawa wapendwa, mmekubali pamoja na mimi, si ndio? Tumeshikana pamoja toka tumeanza. Niliwaambia jamani, kuna bibi chango, Mkakubali. Ingekuwa kama hamnipendi mimi. Yaani mngekuwa hamnipendi mimi hata msingekubali, si ndio wapendwa? Lakini na mimi nasema nawapenda sana, nawapenda sana. Mungu pale mlipotoa pale, Mungu akawazidishie zaidi na zaidi, kapu lenu lisikauke kamwe. Amina. Kwa kipekee. Jamani, kwa kipekee. Jamani, nawashukuru. Nawashukuru wanawake wa Nayos, jamani, jamani wana WWK. Kwa kweli nawapenda, sio siri jamani. Yaani kwa kweli nawapenda. Nawapenda, nawapenda sana, sana. Japokuwa sijakaribishwa kwenye hospitali. Nawakaribisheni kwenye harusi pia, karibuni. Sawa wapendwa. Ninampeleka mwanangu kwenye harusi, tunataka tena muwepo. Umoja huu tuliouonesha hapa, tukauonesha tena kule tutakapokuwa tumekaribishwa kule kwa upande wa pili. Sawa wapendwa. Kwa kipekee zaidi MC. Au MC ndugu yangu jamani, ni mama mkwe wangu, lakini sasa anasema hata kunyang'anya mwanangu, nafanyaje sasa? Nilimpa mwanangu lakini nasema nitamchukua. Lakini kwa kweli MC, Mungu kwa kweli ni mwema. Alikuwa anaumwa kikohozi, akaniambia jamani mama, naumwa kikohozi, akasema mwanangu fanya hivyo hivyo na kuombea usiku, nikamuombea usiku. Ya, kikohozi kimepona na MC amefanya. Kwa kweli nashukuru sana. Haya, mwisho kabisa. Yaani bila yani hii nadhani sijui kama ingefanyika send off, si ndio? Wala nisinge sendi, si ndio? Bila kuwepo upande wa kupeleka, si ndio wapendwa? Kwa hiyo nawashukuru wageni kwa moyo wenu, japo kwa mmechelewa jamani, nimeruhusu kidogo kasirika nirudi na mwanangu, lakini Roho ya Mungu akasema utafanyaje sasa, ndio kahela ushakapokea. Umeona, ikabidi tu nijikaze. Kwa kweli nawashukuru sana upande wa pili, mkwe wangu, nakushukuru sana kwa kweli kwa kuja. Mwanangu amekuita yale majina mengine. Kwa kweli sasa umebadilisha leo majina sana, sisi tunafasi ajui baba, Margarito, Margarinia, hizo manini jamani. Nimempeleka mwanangu amesoma huko Ufaransa, ndio maana ananisumbua hivi hata mimi mamake. Ndio maana wanasema jamani kusomesha unasomesha afu hiyo hela yako tena inasumbua jamani. Leo nimeletewa Kifaransa. Bwana mwanangu nilimsomesha Kiingereza, nikamsomesha Kifaransa, nikamsomesha na Kisukuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nawapenda, yani nawapenda jamani, nawapenda sana. Mimi kwa jina langu mimi naitwa Sofia, ni bibi wa kanisa la Nayosi. Mimi ni dada yake na Maxi. Kwa hiyo wifi karibu. Mimi dada yake Max. Yaani dada yake damu damu. Wifi karibu. Yaani wifi wewe karibu. Hapo sio nani yake lakini wewe wifi karibu. Nilikuwa sijapata chance ya kukukaribisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda jamani.
Huyo ndo mama yangu mkwe jamani. Ananiringishiaga nikimwambia nini anasema nitamchukua mwanangu. Mimi na mimi nilifuatwa. Wakimchukua achukue tu. Utafuatwa au si? Unafuata wapi? Utakufa vibaya. Basi mchungaji wetu huku ukiendelea kujiandaa kidogo kidogo, vijana naomba muokote hizo chupa. Vijana si wapo? Msaidieni mchungaji kuokota hizo chupa. Alafu namkaribisha katibu wangu mzuri kabisa wa kanisa, atafunga kipindi chetu, alafu nitakwambia tunatokea mlango upi. Karibu.
Amina. Tufunike macho tuombe. Asante Mungu wetu kwa sababu ya neema kuu ambayo umetujalia jioni ya leo. Asante kwa sababu ya ibada takatifu ambayo ilikuwa inaendelea mahali hapa. Hakika tumekuona ukiwa pamoja na sisi. Ni wakati mwingine tena Mungu tunaomba kuahirisha ibada hii. Tunaomba utawanyike na kila mmoja mmoja wetu. Tembea na kila mmoja mmoja. Wengine watatumia vyombo vya moto, wengine watatembea kwa miguu. Mungu tembea na kila mmoja mmoja, endelee kuachilia ulinzi na mkemee yule mwovu ambaye siku zote huwaza kuharibu akashindwe kwa jina la Yesu. Bali neema yako ikaende kutufunika kupitia jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.